Ndugu mtazamaji na msikilizaji wote, kama hujasubscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo, ili uzidi kupata masomo na vipindi vingi kupitia ukurasa huu tunaofundisha hapa. Leo mbele yetu nimeleta maneno mengine, na maneno haya ni kwa ajili ya kuwafundisha ili muweze kuyajua namna ya kuyatumia na kuyasoma ili yaweze kuleta mafanikio mazuri. Hii ni njia ya kuita pesa, tunaita quickly au haraka kuvuta pesa. Kinachotakiwa kufanya, unachukua boksi la udi, boksi la udi, chukua pesa ya coin. Coin ni sarafu, maana wengine wataniuliza coin ni nini, maana ni wagumu, hawataki kwenda shule. Coin ni sarafu. Weka kwa boksi lako la udi, maana hata boksi mtaniuliza. Ngoja niwaonyeshe ili msije mkaniuliza maswali haya. Boksi la udi ni kama hili. Hili ni box la udi, maana kuna wengine watakuuliza mzaa mzaa hapa. Sasa kishamaliza kuweka coin yako katika boksi, unakuja una chati au unakuja unasoma neno hili na kasi hilo hapo, sio ukaniuliza maswali mengi. Unaanza kusoma na kasi, kasi, nazi, banoka. Linaeleweka vizuri hapo, tazame vizuri usije ukaanza kuniuliza yale yale. Nax, kasi, nazi, banoka. Unalisoma mara ngapi? 51. Ukianza kulitumia 51, ukiona bado mambo hayajakaa vizuri, unaweza ukaongeza kusoma mara 100. Sasa chukua boksi lako hilo, weka kwa draw unakotunza, draw yoyote. Utaniuliza hata draw ni draw gani? Draw yoyote weka, au juu ya kabati lako, kabati lolote, usiniulize la nguo la nini, kabati lolote, wala usilitoe hilo box. Ukiona hujaona majibu haraka, soma kila siku usiku mara 100. Utakuwa unapenda kusoma usiku mara 100. Ukimaliza nenda ukalale. Ukishamaliza kusoma maneno haya, unaenda kufanyaje? Kulala usingizi wako vizuri. Niliyeleta masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Napatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Nina ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Nina ofisi maeneo ya Kenya Nakuru Stage. Hapo ndio ofisi zangu zinapatikana, lakini mara nyingi ninakaa Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi, alama ya kujumlisha 255745382890 0657861428. Unaweza ukanipata kwa namba hizo.